Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, khutba ya leo inamgusa mwongeaji kabla msikilizaji. Khutba ya leo inamgusa khatibu kabla ya nyinyi maratibu. Mambo matano ambayo kwamba yanadhuru moyo zaidi kushinda madhambi. Bila shaka madhambi yako na hatari zaidi kwa moyo wa binadamu, lakini madhambi hayo yakipelekea hadi ikazalika kwa moyo wako mambo matano, basi wewe uko hatarini zaidi. Na hakuna kiumbe ambaye kwamba anaishi juu ya ardhi hii na amesalimika na madhambi. Ikiwa mcha Mungu bado yuko na madhambi, je, wengine watakosa vipi madhambi? Na Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi madhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Na udhaifu wa kwanza tuliokuwa nao ni kuwa hatuwezi ishi isipokuwa lazima tufanye madhambi. Hiyo ndio udhaifu wa kwanza. Ndio maana Allah akituamrisha tuombe msamaha na tutubie, hasemi wenye madhambi watubie, bali wasema waumini wote watubie. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwa Allah nyote waumini ili mupate kufaulu. Lao angesema wenye madhambi watubie, basi tungejua wengine hawana madhambi hawalazimiki kutubia. Lakini ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni kipenzi cha Allah na ni kiumbe bora aliyeumbwa na Allah, hakuna mbora zaidi yake, lakini kila siku anamwomba msamaha Allah na maghfira zaidi ya mara 100. Na Allah tabaraka wa taala aliposema kwamba tumekusamehe ewe Mtume ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar, yaliyotangulia na yanayokuja, hii ni ishara tosha pia yeye yuko na madhambi, ndio maana Mungu amemsamehe. Ingekuwa hana madhambi, Mungu hangemwambia nimekusamehe. Kwa hiyo ndugu zangu, sote hapa tuko na madhambi, na kujilazimisha kuishi bila madhambi utaweza iwapo utaweza kujiumba, lakini ikiwa umeshindwa kujiumba, na Allah muweza wa kila kitu, ana uwezo wa kukuumba wewe bila ya kufanya madhambi, lakini amekuumba kwa uhalisia, lazima ukosee. Basi kujilazimisha kuishi juu ya dunia hii hali ya kuwa hautakosea ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Hii si kukupatia matumaini wewe unayekosea uzidi kupata uchangamfu na ucheshi pindi unapokosea, lakini Allah ametujalia tukosee ili tuzidi kujidhalilisha, kwa sababu pale unapojua kwamba fulani nimemkosea, muungwana ni lazima atamuomba msamaha na ni lazima atakosa kufanya ujeuri mbele yake kwa sababu amemkosea. Lakini wasiokuwa na akili iliyokamilika ni wale wanaokosea na baada ya kukosea wanakuwa wajeuri mbele ya Mola wao. Ndugu zangu, ahsana Allahu bina anna al-khataya la tafuhu fa idha al-wahidu minna baina thawbihi faduhu. Allah ameturehemu Na akatufanyia mazuri pindi alipojalia madhambi hayatoi harufu mbaya. Yalipokuwa lau yangekuwa madhambi yanatoa harufu mbaya, basi ingekuwa baina ya nguo zetu tunazovaa tunapata fedheheko na harufu mbaya inatoka kwa sote kufanya madhambi. Lakini jueni ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an kuwaelezea wacha Mungu, akasema alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika wale ambao kwamba wanamuogopa Allah kwa siri, wanamuogopa Allah kwa ghaibi, kwa sababu sisi wengi Allah ametupatia taufiki na ametuwezesha tunaweza jichunga mbele za watu tusimkosee Allah. Lakini asilimia 99.9 wengi wetu tunashindwa kujiziwia kukosa kufanya madhambi iwapo tuko sehemu hakuna anayetuona zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Ndo maana mshairi alisema, ma ahlama Allahu anni haythu amhalani wa qad tamadaytu fi dhanbi wa yasturuni tamurru sa'atu ayamin bila nadamin wala buka'in wala khawfin wala hazani ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-ma'asi wa 'aynu Allahi tanduruni. Ni upole ulioje wa Allah kwangu mimi pindi aliponipatia muda, na mimi nazidi kutokomea katika madhambi na yeye yuwazidi kunistiri. Zinapita masaa za masiku bila mimi kujutia kwa madhambi niliyoyatekeleza, wala mimi kulia wala kuogopa wala kupatwa na huzuni baada ya kumkosea Mungu. Mimi ndo yule ambaye kwamba nafunga milango nikijitahidi juu ya kumaasi Mola wangu, wakati nina uhakika Mola wangu ananiona na anaweza kunifanya chochote pindi ninapomuasi, lakini bado rehma yake inamfanya anipatie muda na anistiri wakati yuko na uwezo wa kunifedhehesha. Allah anamwongelea huyu mcha Mungu ambaye kwamba yamwogopa kisiri. Lau angesema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, akakomea hapo, akili zetu zingejaza pengo kwa kusema anayemwogopa Allah kwa siri ataipata pepo yake. Lakini angalia Allah mbele asema lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wale wanaomwogopa Allah wakiwa peke yao kwa siri, Allah anasema lahum maghfiratun, watapata msamaha. Hao wacha Mungu wanamwogopa kwa siri, lakini Allah kwanza lazima awapatie msamaha, ndo awapatie ujira, ndo awaingize peponi. Hakuna atakayeingia peponi bila kusamehewa na Allah. Hakuna atakayeingia peponi bila kusamehewa na Allah. Ndo maana Allah akitutajia pepo, yotutajia njia pekee ya kupata ni kutafuta msamaha wake. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Yani njia ya kwanza ya kuipata pepo ni uwanie Mungu akusamehe, si uwanie kuishi bila kumkosea Mungu. Hilo huliwezi. Ndo pale shetani alipochukua ahadi kwa Allah, akamwambia Allah, la ughwiyannahum ma damat arwahuhum fi ajsamihim, ewe Mola wangu, nitawapoteza waja wako maadamu roho zao ziko katika mili zao. Ilikuwa Allah ana uwezo kusema kwamba nitawaumba wasikosee ndo usiweze kuwapoteza. Kwa nini shetani hawezi kupoteza malaika? Ni kwa sababu Allah amewaumba kwa uhalisia, hawakosei. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Na pale Allah alipotuumba sisi tunakosea, ndo pale tukiomba msamaha na tukaomba maghfira na tukatubia, tunakuwa sisi ni bora kushinda malaika, kwa sababu malaika wameumbwa kwa umbile ambalo kwamba hawapati fitina ndani yake, wanamtii Mola wao kama vile sisi tunavyopumua. Hakuna mtu yajitahidi kufanya bidii leo apumue, akizembea hatapumua. Allah ametuumba kwa nature ili tuishi, lazima tupumue. Na wao wameumba kwa nature waendelee kuishi, ni waendelee kumwabudu Mungu peke yake. Sisi shetani asema nitawapoteza maadamu roho zao ziko katika mili zao, lakini Allah anachukua ahadi, anasema na mimi nitawapatia msamaha pindi watakaponiomba msamaha. Wafanye madhambi mengi watakavyofanya, makubwa yatakavyokuwa, lakini maadamu watajua mimi ndo Mola wao, nina uwezo wa kuwaadhibu kwa madhambi yao na nina uwezo wa kuwasamehe kwa madhambi yao, wakija kuniomba msamaha moja kwa moja mimi nitawasamehe. Ndugu zangu, naomba khutba hii tuisikilize, kwa sababu khutba hii si ya mtu mwingine ikuache wewe, sote itatugusa. Lazima mtu afanye tathmini na nafsi yake, ajiulize. Imam Shafi rahimahullah ta'ala anasema mtu anaingia kwa madhambi kwa hatua hizi. Sisi tufanya madhambi sote, lakini tujiulize katika hizi hatua nitakazozitaja, mimi na wewe tumefikia hatua ipi katika hizi? Imam Shafi anasema as'abul harami awwaluhu, mwanzo wa kutenda jambo la haramu na dhambi mwanzo inakuwa ni ngumu. Hakuna mtu ambaye kwamba automatic akianza dhambi inakuwa rahisi. Kila mmoja alipoanza kufanya dhambi na jambo la haramu ilikuwa ni ngumu kwake, kwa sababu Allah ametuumba kwa nature na uhalisia wa kupenda mambo mazuri. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Sasa mwanzo wa kutekeleza jambo la haramu inakuwa ni uzito. Ndo kila mmoja, hakuna mtu yafanya madhambi akatoka mbele ya watu wakati yuanza kisiri chini chini. Ndugu zangu, tujitathmini, kwa sababu saa hii hali imekuwa ya hatari. Leo ndani ya misikiti tutaongelea khutba, tutoe mada. Zamani ilikuwa tukisema yule mzinifu tutampata wapi tumpatie mawaidha mpaka tumfuate alipo. Lakini tunaoswali leo ndo wazinifu, tunaoswali leo ndo walawiti, tunaoswali leo ndo wenye kufanya anasa, na khutba zinatolewa msikitini na mtu yarudi kule kule alipotoka. Sasa sikieni, hali ya kwanza ni mtu ambaye kwamba akifanya dhambi mwanzo anapata uzito, na dhambi lolote mwanzo ni uzito. Lakini hali ya pili, thumma yushal, baada ya kupata uzito ukiendelea kulifanya linakuwa lepesi kwako. Ni kama kile chuma kizito mwanzo kikinusha unanang'ana sana, unatoa mishipa, lakini kila siku kiinusha ukiinusha unazoea sasa, unaona nchepesi si kizito. Na hivyo hivyo mwanzo kufanya madhambi utaona uzito, lakini ukiendelea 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 utaona wepesi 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 mpaka utaona kawaida. Thumma yustasagh, baada ya kuona uzito mwanzo, kisha umekuja hatua ya pili umeona dhambi lepesi, hatua ya tatu unalizoea dhambi. Yaani inakuwa kama maisha yako hayaendi bila kufanya hilo dhambi. Mimi bila kuvuta fegi bwana huwa siwezi pata usingizi nikalala. Mimi bila kuvuta bangi huwa nasikia uchungu katika mwili mpaka nivute. Thumma yustasagh, unakuwa addicted sasa. Baada ya hapo thumma yulafu, kisha unapenda lile dhambi. Baada ya kusha kuwa addicted unalipenda. Hatua ya nne, mwanzo zito, hatua ya pili nyepesi, hatua ya tatu unakuwa addicted, unaizoea, hatua ya nne unaipenda. Thumma yahlu, kisha dhambi lile hatua ya tano linakuwa tamu. Ili upate furaha kamili ni mpaka ufanye dhambi, ili upate amani mpaka ufanye dhambi. Mtu akiwa na stress usikiza mziki, mbona sikiliza, nina stress hii kidogo inaniondoa stress.
Mtu akiwa na dhiki, mbona unapiga mgokaa na stress? Bila kula mgokaa nitapata headache, kwa hiyo lazima nipige mgokaa. Yahlu, inakuwa tamu sasa. Ndo pale harusi haitwi harusi mpaka ifanywe mambo ya madhambi, ndo inaonekana utamu wa harusi. Thumma yahlu, kisha inakuwa tamu dhambi. Imam Shafi anasema baada ya hiyo hatua ya tano, thumma yutba'u ala alqalbi, kisha lile dhambi linapigwa muhuri katika moyo. Dhambi lile likipigwa muhuri katika moyo, hatua ya mwisho, thumma yabhathu alqalb an haramin akhar, kisha moyo hapo unatafuta dhambi lingine kubwa zaidi ya lile la mwanzo, kwa sababu lile la mwanzo itakuwa halina utamu tena, limeshazoeleka na chakula kimoja kila siku kinachosha. Sasa unapanda grade, unapanda grade ya juu. Na hivi ndio watu wengi walianza. Walianza kwa sigara, wakaja kwa bangi, wakaja kwa cocaine, wakaja kujidunga masindano mpaka sehemu zao za siri, ilianza huko. Na shetani hizi ndo hatua anazochukua. Waman yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Ndugu zangu, haya madhambi yako na madhara aina tano, na madhara haya aina tano yanayozalishwa na madhambi yako na madhara makubwa katika moyo kushinda madhambi yenyewe. Anasema lidhambi khamsatun ala alqulubi ashaddu idraran min adh-dhunubi ta'dhimuha ihtiqaruhu al-israru wal-jahru wal-jur'atu ya ghaffar. Haya madhambi yako na madhara kwa moyo, lakini haya madhambi yakizalisha mambo matano, basi madhara yake ni makubwa hayo mambo katika moyo kushinda madhambi yenyewe. Dhara kubwa la kwanza ni gani? Ta'dhimuhu, ni pale unapofanya dhambi kisha unaliona dhambi lako ni kubwa mno. Ndugu zangu, kuona dhambi ni kubwa ni alama na ishara ya kuonesha una imani, lakini pale dhambi lile utaliona kubwa zaidi kushinda rehma ya Allah ni ishara na alama ya wewe kuangamia na kutokomea. Kwa sababu pale ukiamini kwamba dhambi langu ni kubwa mimi kushinda rehma ya Mola wangu, utajua kwamba mimi lolote nitakalofanya Mungu hawezi nisamehe. Kwa hiyo unasema duniani nikose kustarehe na siku ya kiyama niingizwe motoni, bora nijivinjari huku. Hata Allah akiniingiza motoni kidogo duniani nilifurahi. Kwa sababu leo kuna baadhi ya watu hawapimi maneno yao. Mtu yuaishi aswali afungi, lakini nimewahi msikia mmoja akisema kwamba haiwezekani Mungu aniumbe niteseke duniani kisha siku ya kiyama hata niingize motoni kwa sababu nilikuwa siswali. Haiwezekani. Haya ni maneno ambayo kwamba dhahiruhu fihi rahma wa batinuhu min qibalihi aladhab. Udhahiri wake unaona ni mazuri, lakini undani wake ni mbaya. Ni wewe ujitahidi. Kwa hiyo pale unapochukulia dhambi lako ni kubwa kushinda msamaha wa Mola wako, subhanallah, hapo ndo mwanzo unazidi kuangamia na kutokomea. Rehma ya Allah ni kubwa zaidi kushinda dhambi lako. Ndio kaona Allah amejipatia majina mawili katika Qur'an. Jina la kwanza Allah asema ni Ghafurur Rahim. Ghafur, nabbi ibadi anni ana al-Ghafurur Rahim. Ghafur ni jina la Allah. Lakini angalia upande wa pili, Allah asema wa inni la ghaffarun. Kwanza anaitwa Ghafur na pili anaitwa Ghaffar. Haya ni majina yako na maana ya matumaini zaidi kwetu. Ghafur ni mwingi wa kusamehe, yani dhambi lako liwe kubwa litakavyokuwa, Allah ni Ghafur. Madhambi yako yawe mengi atakavyokuwa, Allah ni Ghafur. Lakini Ghaffar maana yake umwombe msamaha mara milioni 20, bado yeye ni Ghaffar. Muombe sahi, rudia. Muombe tena, rudia. Bado yeye ni Ghaffar, atakusamehe. Allah hawachi kukusamehe kwa sababu umemwomba sana msamaha. Allah hatawacha kukusamehe kwa sababu umemwomba sana msamaha.
Bali Allah kila unapoomba msamaha sana anakupenda sana. Ndo Allah sema inna Allah yuhibbu tawwabin. Tawwabin ni wingi wa kutubia. Hauwezi kuwa mwingi wa kutubia ikiwa huja kuwa mwingi wa kukosea, haiwezekani. Sasa ndo amesema wa inni laghaffar, mimi ni mwingi wa kusamehe. Ndugu zangu, kwa nini wewe nguo kila siku unaivaa na kila siku unaifua na kila siku inachafuka na uchoki kufua? Ikiwa nguo yako waivaa kila siku, unaifua kila siku, inachafuka kila siku, usemi bwana mimi nimechoka kila wakati kufuafua, waacha uvae hivyo hivyo chafu. Ikiwa nguo yako wajali kuifua kila wakati uchoki, na moyo wako jali kuomba msamaha kila wakati usichoke, unachafuliwa na madhambi. Kuwa na moyo kuomba msamaha kila wakati, kuusafisha moyo wako. Enda mbio. Ikiwa unapata utamu kumasi Allah, fahamuni kuna utamu zaidi ukirudi kuomba msamaha kwa Allah. Usichukulie dhambi lako ni kubwa na madhambi yako ni mengi. Na mmoja katika watu wasema, dhunubi in fakkartu fiha kathiratun wa rahmatu rabbi min dhunubi awsa'u fama tama'i fi salihin qad amiltuhu walakinnani fi rahmati llahi atma'u fa in yaku ghufranun fadhaka birahmatin wa in lam yakun ajza bima kuntu asna'u maliki wa maulai wa rabbi wa hafidhi wa inni lahu abdun uqirru wa akhda'u. Anasema madhambi yangu nikiyafikiria nayaona ni mengi sana, lakini rahma ya Mola wangu katika madhambi yangu ni kubwa na ni nyingi kushinda madhambi yangu. Sina matumaini na matendo mazuri ninayoyafanya ndio yataniokoa na adhabu ya Allah, lakini tamaa yangu ni rehma ya Allah ndiyo itakaoniokoa na adhabu yake Allah. Ikiwa yeye atanimiminia mimi msamaha, basi hiyo imesababishwa na rehema yake nyingi aliyokuwa nayo. Na ikiwa yeye hatanipatia msamaha, ataniadhibu, basi hiyo ni uadilifu, amenilipa kwa kile nilichokifanya. Yeye ndo mfalme wangu na Mola wangu mlezi, na yeye ndo atakayenihifadhi, na mimi kwake ni mja ninaonyenyekea na kumtii. Kwa nini? Angalieni Allah katika Qur'an, ndugu zangu, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Angalia maneno anaokuambia Allah na uangalie maneno anaokuambia shetani. Maneno yapi wewe utayakubali? Waambie waja wangu waliokuwa na israf katika madhambi wasikate tamaa na rehema ya Allah. Hakika Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote, na hakika yeye ni Ghafur, ni Rahim. Ndugu zangu, chukueni maneno yangu haya. Kurudia dhambi si alama ya kuonesha haujasamehewa tauba ulioomba nyuma. Na ili usamehewe na dhambi uliloliomba msamaha nyuma, sio lazima wala sio sharti usilirudie. Huenda maneno yangu yatawashangaza. Kurudia dhambi ulilolifanya si dalili ya kuonesha msamaha ulioomba nyuma Mungu hajakubali. Na sharti ya kusamehewa dhambi sio lazima ati sharti usilirudie. Sharti imekuja uazimie kutorudia, uazimie. Si yote tunayoyaazimia tunashindwa kuyarudia. Kuna mengine tunaazimia na tunaweza kuyarudia. Na ukiomba msamaha utaweza kuwa mkweli na ukajutia na ukahuzunika na ukasema sitarudia, lakini baadaye nafsi ikughilibu urudie. Je, hiyo ndio inamaanisha msamaha uliomba nyuma Mungu amekataa? Nyuma Mungu amekubali, na sasa hivi umerudia, ukiomba tena Mungu anakubali. Shetani yukwambia madhambi yako ni makubwa, Mungu hawezi kusamehe. Na Mungu yukwambia hata kama unakuwa na israfu ya madhambi usikate tamaa na rehema yangu. Yupi unamkubali, shetani ama Mungu?
Shetani anataka kutukatiza tamaa na rehema ya Allah ili tuzidi kutokomea katika madhambi. Ndo anasema Imam Shafi. Angalia Imam Shafi anasemaje? Ta'adhamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana 'afwuka a'zama fama zilta dha 'afwin 'ani dhanbi lam tazal tajudu wa ta'fu minnatan wa takarruma. Madhambi yangu yamekuwa makubwa mno, lakini nilipoyapima na rehma yako na msamaha wako, ewe Mola wangu mlezi, rehma yako na msamaha wako ni kubwa maradufu kushinda madhambi yangu. Haujawaacha wewe kuwasamehe wenye madhambi, na haujawaacha wewe kuwaneemesha na kuwakirimu waliokuwa na madhambi. Ikiwa uko na madhambi bado Allah amekupa afya. Ikiwa uko na madhambi bado wapumua. Ikiwa uko na madhambi bado Allah amekupa nguvu. Watarajia ukirudi kwake ndo atakujalia udhoofike, atakuneemesha maradufu. Ndugu zangu, nafunga khutba yangu na maneno haya. Mmoja katika watu anamwambia Mola wake na kusema, Ilahi andhuru ila dhunubi fa akhaf wa andhuru ila rahmatika fa afrah. Ewe Mola wangu, naangalia madhambi yangu naogopa, lakini nikigeuza uso upande wa pili nikiangalia rehma yako ilivyokuwa kubwa nafurahika. Astahi an as'alaka wa qad kathurat dhunubi wa qallat hasanati, naona haya kukuomba na madhambi yangu ni mengi na mema yangu ni machache. Lakinnaka anta alladhi amartana biddu'a, lakini wewe ndio umetuamrisha tukuombe. Wa anta alladhi wa'adtana bilijaba, na wewe ndio umetuahidi tukikuomba utatujibu. Anta alladhi qulta wa qawluka alhaqqu ud'uni astajib lakum, wewe ndio ulisema na maneno yako ya kweli, niombeni nitawajibu. Hakusema waniombe wacha Mungu, amesema niombeni wacha Mungu na wasiokuwa na wacha Mungu. Nyote mliokuwa na madhambi kidogo, mengi, makubwa, madogo, niombeni nitawajibu. Wa hadhihi akufuna ya habibana marfu'atun ilayka ya akrama man a'ta ya khayra man su'il ya dhal habli shadid ya dhal amri rashid nas'aluka ya rabbana al-amna yawm al-wa'id. Tunainusha mikono kukuomba msamaha na tupate amani siku ya kiyama na adhabu yako. Wewe uliokuwa na madhambi na mimi, tujue rehema ya Allah ni kubwa kushinda madhambi yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barr. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Idha kathurat minka adh-dhunubu fadawiha biraf'i yadin fi al-layli wal-laylu mudhlimu wala taqnatanna min rahmatillahi innama qunutuka minha khataayaka a'zamu. Ikikithirika madhambi yako yapatie dawa kwa kuinusha mkono usiku wakati usiku umejaa giza. Wala usikate tamaa na rehema ya Allah, hakika kule wewe kukata kwako tamaa ndio inakuwa ni dhambi kubwa hata kushinda dhambi ulilolifanya wewe. Jambo la kwanza la hatari katika moyo zaidi ya madhambi ni kule kukata tamaa na rehema ya Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la pili ndugu zangu, ihtiqaruhu, ni kule wewe kudharau dhambi, kuona dhambi hili basi dhambi hili pia dogo, Mungu atalihesabu kweli. Sheikh, pale unapoona dhambi lako ni dogo, ndo mbele ya Allah dhambi lako linakuwa kubwa. Na pale unapoona dhambi lako ni kubwa, ndo mbele ya Allah dhambi lako linakuwa dogo. Na njia pekee ya kujua ukubwa wa madhambi yako ni kumwangalia unayemkosea, wala usiangalie ulichokosea. Usiangalie dhambi lako utasema ni dogo, Lakini angalia uliomkosea ni nani, utagundua kwamba dhambi lako ni kubwa. Na mu'min anaona madhambi yake ni kama jabali limewekwa juu ya mabega yake, hawezi tembea na uzito wote, yofanya haraka alishukishe. Na njia ya kushukisha jabali hilo la madhambi ni kukimbilia kumwomba Allah msamaha. Lakini munafiki anaona dhambi lake ni kama inzi yapeperuka mbele ya macho, atafanya hivi tu aondoke, hana wasiwasi. Kwa hiyo pale unapoona dhambi lako ni dogo, ndo hapo dhambi lako unashindwa kulitubia kwa sababu unadharau. Ndugu zangu, bahari ilianza kwa tone na jabali ilianza kwa vijiwe vidogo vidogo, na moto mkubwa uliashwa na kiribiti kidogo ambao kwamba ukiweka kwa mkono chaweza potea. Kwa hiyo usidharau ukasema ni dogo ni dogo ni dogo. Anasema Ibn Abbas, la saghira ma'a al-israr wala kabira ma'a al-istighfar. Hakuna dhambi dogo maadamu kila wakati unalirudia na unalichukulia simple. Na hakuna dhambi kubwa maadamu unamwambia Allah nisamehe. Si lazima useme Kiarabu, hata Kiswahili, nisamehe Mola wangu nimekukosea. Pale unapodharau dhambi lako ukalichukulia dogo, ndo hapo unazidi kuathirika na kuumizwa zaidi na hilo dharau lako hata kushinda dhambi lenyewe. Lakini haraka haraka time zimeisha. Jambo la tatu lililokuwa na athari kubwa zaidi kwako wewe mwenye madhambi na mimi mwenye madhambi kushinda dhambi lenyewe ni kule Allah amekustiri ukifanya dhambi, kisha wewe unajidhihirisha baada ya kufanya dhambi. La haula wala quwwata illa billah. Zamani ndugu zangu, ilikuwa mtu anayefanya dhambi hataki aonekane wala ajulikane wala atambulike wakati wafanya madhambi. Lakini leo hali yetu imekuwa ya hatari. Kufanya madhambi ndo njia ya kwanza ya kupata views nyingi. Kufanya madhambi ndo njia ya kwanza ya kupata followers wengi. Kufanya madhambi ndo njia ya kwanza ya kupata pesa nyingi. Tukafadhilisha bora tufanye madhambi. Alafu mtu akwambia mwenyewe Mungu yajua hii ndo njia yangu ya kutafuta riziki. Ukimkataza huwezi nilipia nyumba wewe wala huwezi nilisha. La haula wala quwata illa billah. Adhabu kubwa ni pale Allah atakapojalia uishi na maisha yako ili yawe mazuri, lazima umfurahishe shetani na umkosee yeye. Hiyo ni adhabu kubwa zaidi. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikifunga khutba yangu hii, anamuongelea muumini siku ya Kiyama ataletwa karibu na Allah tabaraka wa taala, kisha Allah mfinike yule mu'min na stara, watu wengine wasimuone wala wasimsikie anaongea nini na huyo mu'min. Kisha Allah anamuuliza, ewe mja wangu, kuna dhambi hili ulilifanya, walijua kweli? Aseme ndio Mola wangu nimelifanya. Kisha aseme nakiri kwa kufanya dhambi hilo, nakubali kwa kufanya dhambi hilo. Allah yomtajia madhambi madhambi madhambi, lakini hataji makubwa, hataja madogo tu, madogo tu, mpaka yule muumini aone ikiwa haya madogo Mungu ameniuliza nayo, ikiwa haya madogo nimeulizwa maswali haya, kama nimefanya na nakiri kweli mimi nishangamia, hakuna kitu kitaniokoa. Waraa fi nafsihi annahu qad halak, mu'min anaona kwamba mimi nishangamia mimi. Allah anamwambia, ewe mja wangu, hakika madhambi haya niliyastiri duniani ulipokuwa unayafanya, na leo nakusamehe madhambi haya uliyoyafanya. Yeye hakuondosha stara ya Allah duniani, ndo maana mpaka siku ya Kiyama Allah alimstiri na Allah akamsamehe. Mja hapo kidogo yapata matumaini, lakini yoona kuna yale madhambi makubwa Mungu hajayataja. Yaweza kuwa msamaha wake ni kwa haya madogo, yale makubwa bado nitahesabiwa. Anamwambia Mola wangu, kuna na haya mengine pia niko nayo. Allah anamwambia, kama vile nimeyanyamaza sijayataja, nimeyastiri duniani na hapa nimekustiri, na hivyo hivyo pia nimekusamehe. Hapo mje yopata matumaini kwa Allah tabaraka wa taala.
Lakini ndugu zangu, hii rehma tutaipata vipi ikiwa Mungu yatustiri na sisi twajifedhehesha? Bali wacha kujifedhehesha, tunachukulia tunapodhihirisha maovu yetu kwa watu ndiyo ujasiri, ndiyo ushujaa, ndiyo maendeleo, ndiyo kufanikiwa. Tunazidi kuumia ndugu zangu. Tusibadilishe uhakika ulivyo. Kama baya ni baya, tusichukulie baya ndo zuri na tusichukulie zuri ndo baya. Turudini nyuma ya jamaa. Mambo haya yakifanywa na wasio Waislamu ni sawa, hawatarajii kufufuliwa wala kuhesabiwa, lakini sisi tutarajia Allah atatuhesabu. Ikiwa atatuhesabu kwa kitu kama punje ndogo, sawa sawa na sisimizi na mdudu chungu, kwa nini wewe unaishi kwa amani wafanye unavyotaka? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Haya ni maneno tunayosoma katika Qur'an, lakini swali, je, twayaamini? Swali, je, twayakubali? Swali, je, twajua ni kweli? Ikiwa tunajua hayo yote, faida yake iko wapi wakati tunafanya bila kujali? Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hatari ya tatu ni kule kudhihirisha, na ya nne ni kule wewe kuendelea kufanya, na ya tano ni kule wewe kupata ujasiri wa kufanya. Lidhambi khamsatun ala alqulubi, madhambi yako na madhara mengine makubwa zaidi katika nyoyo kushinda madhambi menyewe. Ashaddu idraran min adh-dhunubi, haya mambo matano yako na madhara zaidi kwa moyo kushinda madhambi. Ta'dhimuhu, kuchukulia dhambi lako ni kubwa kushinda rehma ya Allah. Ihtikaruhu, kuchukulia dhambi lako ni dogo, Allah hawezi kukuhesabu wala kukuadhibu. Al-israru, kuendelea na kila siku kulifanya, kudumu nalo. Waljahru, na kulidhihirisha baada ya Allah kulistiri. Waljur'atu ya ghaffaru, na kufanya ujasiri na kuwa na courage ya kufanya dhambi hilo. Kisha mwisho amemalizia kusema ya ghaffaru, ewe mwenye kusamehe nisamehe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. Allahumma ighfir lana dhunubana kullaha دقها وجلها سرها وعلانيتها أولها وآخرها. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
MBTV, dira ya maisha yako.